Muda
Lakini pamoja na yote ulichokuja kunikera ni kitu hiki, unidanganya.
kimoja yeye kudanganya nini?
Ulinidanganya na mtoto huyu mmoja, alafu na watoto hawa watatu. Kwa nini ulinidanganya?
Unajua, nikwambie kitu kimoja, mwanamke hawezi kumwambia ukweli siku zote.
Mm.
Yaani kama unahitaji kuwa na yeye, kuna vingine hutomwambia ukweli, utakuja kumwambia imeshatokea. Mimi nakumbuka siku ile nilikuwa nawapa huduma nafikiri, nikawa nakuonesha picha nikamwambia, hii mtoto wangu huyu anaitwa Seve, huyu ndo mtoto wangu niliye naye, umeona?
Mm. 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 Mm.
So kweli unaweza ulikuwa unaangalia so mzuri and beautiful, umeona?
Mm. Mm.
Sasa nikasema oh, ngoja nimpeleke pole pole hapa mwanzo mwisho hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku ataeleweka tu.
Mm.
Nakumbuka mpaka mamako nikawa namtania pale, unakumbuka?
Nakumbuka. Mm.
Yeah. Mamako namwambia vipi, huyu binti yako mimi naweza nikamchukua nikaishi naye.
Mm.
Mamako anasema ongea naye tu fresh, mambo yani mkikubaliana nyie fresh. Umeona?
Mm.
Lakini pale yeye alichukulia masiara tu, akuamini kama wewe ndo sasa hivi unaweza kawa unaishi na mimi.
Mm.
Okay, umeniuliza swali kwamba kwa nini nilikudanganya.
Kwani ulinidanganya?
Lengo langu nilikuwa nahitaji kuwa na wewe, yaani sijui nikuelezee vipi.
Kama ungeniambia ukweli ingekuwaje?
Ningekwambia ukweli ungekubali? Kama nina watoto watatu ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu. Mm.
Sasa hivi kwa mbona umenikubali? Na sasa hivi nina watoto watatu.
Ni kwa sababu maji nishavulia nguo. Sina cha kufanya.
Au sio? Ushakubali lakini.
Mm.
Ya, ndio hivyo. Vipi lakini sasa hivi unajisikiaje ukiwa na mimi? Yaani unanionaje? Ni mwezi wa kakizoni.
Uko fresh.
Fresh tu.
Mm.
Yaani unichukie, yani ukiniona safi, yani kina uongo wote niliokupa.
Yote yale tushachukulia kama yamepita.
Vipi? Siku ya kwanza kabisa ambayo ulimtamkia mzazi wako, niliyokuambia mimi nahitaji kuwa na wewe, nataka niishi na wewe. Siku ya kwanza kabisa uliomwambia mama yako kusema kwamba mimi nimepata mtu, nataka nikaolewe naye, nikae naye, niishi naye, yani hivyo, alikujibuje mamako?
Nakumbuka aliniambia ni jambo la heri. Je, si wale wapitaji? Umeshamchunguza? Nikamwambia ndio. Sasa kama umemchunguza mmekubaliana sawa, haina shida.
Mimi kwanza kifupi nilivyomwambia, kwanza nilianza kuongea na Maza kwanza.
Mm.
Yaani wewe nilivyokuona, yaani nilivyoanza kuchatisha vile, afu tumeanza yaani nikaona umeanza kujajaa.
Mm.
Niongea na Maza kwanza, nikamwambia mama, nimpigia simu. Nikamwambia mama, mimi hapa nimepata mtu, mimi nataka niishi naye, yani nataka kuoa sasa hivi. Umeelewa?
Mm.
Maza alichonijibu akasema umri unaruhusu. Akaniuliza ni kabila gani? Nikamwambia huyu Mhaya huyu mtani wangu.
Mm.
Akasema poa poa, yani kikubwa tu mheshimiane.
Mm.
Umeelewa? Kikubwa mheshimiane, na sisi tunaona kama ni jambo la heri ambalo hata Mungu mwenyewe atawabariki. Unaona mkiwa fresh, umeona?
Mm.
Hivyo tu Maza ndo alinijibu. Umeona? Sasa kuna kingine ambacho nataka nikuulize sasa hivi. Nakumbuka kabisa kuna siku moja nishawahi kukutafuta, nafikiri mwanzo mwanzo hivi
Mm.
nilikutafuta nikutumia mai vipi, ukanijibu poa. Ulivyonijibu poa, nikakwambia vipi, mbona kimya sana? Ukanijibuje? Sasa hivi sikutaki fanya mambo yako. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nakumbuka ile neno niliongea kutokana na kwamba usiku nilikutafuta ukawa uko kimya.
Yeah. Nilikuwa kimya.
Kwa na mimi nikawa nimekasirika.
Ah, kwa hiyo ulichukulia serious au yani ulikuwa tu unataka kuniangalia?
Nilikuwa nakuenjoy.
Ndio maana enjoy.
Mm.
Ah, kwa kweli mimi siku ile sikulala fresh yani. Vipi je, kama na mimi ningechukia ingekuwaje yani? Ungenibembeleza au ungeniacha hivyo hivyo?
Na mimi ningejaribu kujitetea, kama ingeshindikana basi.
Vipi hivi, ni message gani ambayo ulishawahi kufuma kwenye simu yangu ukasema ikakuumiza sana, ni message gani?
Kwa mimi Sijakutana na meseji mbaya.
Eh. Wewe mwenyewe unajua mimi sinaga mambo mengi.
Je, wewe ushakuta meseji mbaya kwenye simu yangu?
In short mimi sijawahi kukuta message yoyote na wala wewe hujawahi kunionyesha message ambayo, yani sijawahi, in short sijawahi kukuta na nakagua kila siku. Sijawahi kukuta message yoyote ambayo inaweza kaniumiza kwamba labda umetumiwa na mwanaume au hivi na hivi na hivi. Umeelewa?
Nikuulize kitu.
Niulize.
Ni kitu gani ambacho natamani kuniambia na hujawahi kuniambia mpaka sasa hivi?
Kwanza wewe mwenyewe unajua ni vitu vingi tu, sio kitu kimoja. Umeona? Ni vitu vingi tu, sio tupenda kuviongelea sana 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 kivile. Ila nafikiri ni vitu vingi. Kuna hata nyimbo niliandikaga, kuna nyimbo fulani niliandikaga nataka niimbe na Msela, ila ilikuwa ni kwa ajili yako. Umenielewa? Si kama naweza nikakuimbia sasa hivi.
Sasa imba.
Nikuimbie? Uko tayari?
Niko tayari.
Oh baby, wewe ndo unayenivutia kwenye moyo wangu, we upo mwenyewe, kwingine sioni, nikiwa nawe natulia, yamenizidia mapenzi yako dia. Kuna muda nitamani kukwambia yale yalo ndani moyo wangu, oh my baby, we ni wangu, nakupenda. I love you baby, you got me crazy, your love is so amazing, if you leave me tachize. Oh baby, yeah. Mwenzenu mimi mchumba wangu huyu hapa, huyu nampenda. Mbona hujafurahi? Nimeimba vibaya au sio?
Hamna, umeimba vizuri.
Sasa hicho ndo kitu ambacho sasa nilikuwa tunatamani kukuambia. Nikuulize kitu. Vipi wale marafiki zako ambao ulikuwa unakaa nao mtaani pale, walivyosikia umekuja kwangu, yani umeishi na mimi, walijisikiaje kwangu?
Kwanza kulingana na hiyo kazi yako, waliniambia kwa pale kwa mwanaume yule kazi ile umefeli. Kwani umeolewa na mwanamuziki ushaharibu, wale sio wauaji. Lakini mimi kulingana na ninavyoendelea kuishi naye naona fresh tu.
Unaona poa. Kwa sababu ufumanii
Tunakula, nalipa kodi, uko fresh. Lakini mwanzo alianzaga wananidharau.
fresh. Kuna rafiki yako mmoja nishawahi kukutana naye. Umeona? Hata kabla ya kipindi hujafika, nimeshakutana naye rafiki yako akawa anasema anapenda wanamuziki. Sasa mimi nashangaa alivyokuambia kwamba umeolewa na fulani na kwa sababu ni mwanamuziki. Yeye wakati mimi tulivyokutana, mimi niko zangu job, aliniuliza kwamba yeye anahitaji wanaume ambao wanaimba, ambaye anaweza kumbembeleza hata kitandani amekasirika na muimbie. Kuna rafiki yako mmoja hivi nishaongea naye akaniambia hivyo. Kwenye wale wale marafiki zako wale wewe ulikuwa unaishi nao mtaani pale. Na je, unafikiri alikuwa anamaanisha nini mpaka kuniambia vile anahitaji mtu ambaye anajua kuimba, ambaye anaweza kukaa naye akawa anamwimbia na mbembeleza?
Na mimi siwezi kujua maana yake nini, ila mimi aliniambiaga kwa msanii umefeli.
Sasa ulifeli nini? Kwa mfano wewe kama hapo unaona umefeli au umepatia?
Mimi sijafeli. Lakini kitu kinachonikeraga ile ya kwenda studio saa 7 unarudi asubuhi.
Yes.
Hicho kitu waga mimi kinanikera.
Mimi ya kwenda studio haina shida sasa. Je, ninapokuwa nimeenda studio ni ukaona nimerudi asubuhi, unafikiri yani fikra zako zinakutuma labda niko wapi au nimelala wapi?
Kwa nini usiende mchana? Kwa nini usiende asubuhi?
Unajua mchana ni masaa ya kazi. Mchana ni muda wa kazi. Unajua kazi yangu. Kwa sababu mimi unajua mimi nimeshaamua kuishi na wewe. Yani wewe umeshaamua kuwa wangu mimi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona hakuna lolote baya ambalo linaweza likanikuta labda niko studio.
Mimi ya kwangu ni hayo. Hamna kingine kinachonikera.
Hamna kingine, si ndio? Poa, mimi kiujumla kwanza kitu ambacho waga unanikera ni kitu kimoja. Sijawahi kufikiria kwamba naweza labda tunaweza tukapigana hivi na hivi, lakini wewe Una tabia moja ambayo mimi siipendagi tu. Yaani tabia ambayo naweza nikakwambia naomba kitu fulani au naomba kitu fulani hivi ukiwa umechoka. Waguna nijibugi chukua mwenyewe. Kwa nini unaniulizaga hivi?
Na mimi nakuwaga nimechoka.
Unachoka nini sasa? Au unakuwa una hasira?
Pengine nakuwa na hasira, na maana nakwambia chukua mwenyewe si hicho hapo.
Kwa sababu nakiona. Sasa wewe kama mke nataka uniletee. Kama kwa mfano kama nina kiu nataka maji, hata kama nimekaa hapa afu maji yako hapa nakwambia niwekee maji kwenye glasi, mimi lazima uniwekee kama mke wangu, si ndio? Au sio wajibu?
Lakini sio mara kwa mara, ni mara moja moja. Nakuwaga nimechoka.
Au sio? Ni zawadi gani ambayo nishawahi kukuletea ikakukera au ikakufurahisha?
Kuna kitu nilikuagiza, alafu ukachelewa kuleta. Siku hiyo ulinikera.
Ilikukera. Uliniagiza nini sasa?
Nilikuagiza chapati, ukachelewa kuleta.
Hata si unajua harakati za kazi. Kwanza mimi nikiwa nipo kazini, waga sipendagi message nini, si unajua. Oya, niletee kitu fulani hivi na hivi. Yaani naona kama vipi anachukuliaje, ananiagiza vitu vyote hivi. Jukumu ya ndani unaniagiza mimi. Mimi nakumbuka siku moja nimekuletea pipi ya shilingi 50. Ulifikiria huyu ananionaje mpaka niletee pipi mimi za watoto?
Kwa hiyo mimi ulinichukulia mimi mtoto.
Ah, sio kama nikuchukulia mtoto. Hiyo ni moja ya upendo. Hata kama ningekuletea kitu cha shilingi 10 ambacho nishawahi kukuletea kikakufurahisha ni kitu gani?
Kuna gauni uliniletea, ilinifurahisha.
Kitu kingine?
Kuna kitenge uliniletea kilinifurahisha, na kuna siku ulinipa hela kusuka pia nilifurahi.
Unyama. Na sasa hivi hujasuka unajisikiaje?
Najisikia vizuri, si nimefumua leo.
Sisi tunapendana kwanza, unamuona. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo hata kama hujasuka au lazima upendeze. Kwanza wewe mtu fulani yani. Vipi kwa sasa hii jinsi tunavyoishi hapa, tunavyopendana nini, tunasikilizana. Unaona ni kitu gani ambacho kinaweza kikaongezeka hapo ili tuzidi kupendana zaidi?
Ni heshima, kurudi mapema kazini, au kama umepata nani emergency unaniambia, unaweza kunipigia simu, bwana mimi sasa hivi bwana kuna sehemu moja mbili tatu nitachelewa kurudi.
Okay, unajua nikikwambia nitachelewa kurudi huwaga unafikiria vipi?
Ni vizuri umenipa taarifa, lakini sasa umekaa kimya na mtu unatuma meseji ujibiwi, nakuwa najisikia vibaya.
Ah, okay, vizuri sana. Nakuwa nafanya hivyo.
Mimi je, kitu gani ambacho unapenda niongezee au nipunguze? Ni kitu gani?
Mimi tu cha kwanza cha kukwambia upunguze kwanza. Nataka upunguze hasira kwa sababu unajua hasira hazijengi, zinabomoa. Umeelewa?